Kuanza kipindi chetu hiki kizuri, nipende kualika mwalimu wa nyimbo aweze kutupatia wimbo ambao tutaimba kwa pamoja na watoto. Jamani, sisi sote leo ni watoto kwa sababu wote ni watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile tunachokifanya juu ya watoto basi utahusika na wewe kama mtoto wa Yesu. Amina.
Basi kwa furaha tutafungua kipindi chetu cha watoto namba 201. Namba 201.
Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Rangi ya namna nzuri hupamba maua, akiyapenda maua vile hunipenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Mungu aliyeviumba videge maua, hatasahau watoto kweli huwapenda. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Hunipenda, hunipenda, hunipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto wazuri, tukiendelea kusimama kwa utulivu, tutaweza kupatiwa ombi na mwalimu wa watoto. Tunapoomba tunafanya nini? Tunafumba macho. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ombi.
Watoto, tukiomba tunasemaje? 1, 2, 3. Sasa tunataka kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tulinde sisi watoto tunapojifunza pamoja na mwalimu wetu na wazazi wetu katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri mupo? Nani wanapenda hadithi? Wote tunapenda hadithi. Nani wanapenda zawadi? Kumbe na zawadi pia tunapenda. Basi yule atakayesikiliza vizuri mpaka mwisho, hatafanya vurugu aina yoyote, atapata nini? Atapata zawadi. Basi tumeimba wimbo wetu mzuri, wimbo ambao ulikuwa unahusu mambo matatu. Wimbo ambao ulikuwa unahusu nini? Mambo matatu. Jambo la kwanza, wimbo ulikuwa unawataja watoto, alafu umerudi ukataja ndege, alafu ukarudi ukataja maua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa haraka unaweza ukaangalia ukakuta kuna kasomo kazuri sana, kasomo kapekee mno kati ya hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu ambaye anajua anachokifanya ni nini. Alivyoumba hivyo akawatengeneza ndege, alijua kabisa kwamba ndege ni mojawapo ya vitu vya uumbaji ambavyo ameviumba. Na kama tunavyofahamu watoto mnanisikiliza? Tunafahamu ndege.
Ndege wale wanaoruka juu, unamfahamu eh? Asante mtoto mzuri. Wale ndege wameumbwa na Mungu, mnajua hilo eh? Sasa basi wale ndege wameumbwa vizuri kwa rangi nzuri tena za kuvutia. Lakini vile vile tunarudi tena kwenye maua. Tunakuta kwamba maua nayo Mungu kayatengeneza kwa njia ya pekee sana. Yana rangi nyingi, rangi tofauti tena za kupendeza. Wangapi wanajua maua? Ah, kumbe wote tunajua maua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maua yale Mungu alivyotengeneza, aliyatengeneza kwa utukufu wake. Lakini hapo hapo tunarudi ya kwamba Mungu tena akatuumba sisi kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto jinsi alivyotuumba, nasi katuumba kwa namna hiyo hiyo. Akatuumba kila mmoja ana rangi yake, kila mmoja ana uzuri wake, kila mmoja ameumbwa kwa jinsi ambavyo Mungu ameona inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, pamoja na uumbaji wa Mungu alivyoumba wale ndege na maua akayatengeneza yakawa mazuri ya kuvutia, bado amerudi akaona kwamba hakuna ambacho kilifananishwa kama watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi watoto ni wazuri. Amina. Sisi watoto tuna thamani kubwa sana kwa Yesu. Amina eh? Kwa hiyo Mungu ametuumba kwa namna ya pekee sana, kwamba sisi ni zaidi ya kila kitu, pamoja na uzuri wa maua, pamoja na uzuri wa ndege kwa rangi zake, lakini bado Mungu amesema watoto ni wazuri zaidi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi nitawaeleza kisa kizuri, kisa kifupi mno. Lakini ninapokuelezea kisa hicho, elewa ya kwamba somo letu limejengeka juu ya Yesu anatupenda. Semeni Yesu anatupenda. Amina. Ni kweli Yesu anatupenda, na ndio maana leo tuko hapa. Amina. Kwa hiyo basi zamani zile, katika kisa ambacho ninataka kukieleza, Yesu alikuwa na wanafunzi wake hapa hapa katika dunia hii ambayo tunayo. Mnanielewa watoto wazuri? Lakini katika dunia hii alikuwa na wanafunzi wake kipindi kile, na Yesu alikuja kwa ajili ya kusudi maalum la kuweza kuwaponya watu, kuponyesha wagonjwa na wale wenye mapepo na mambo mengi. Lakini vile vile alikuja kwa ajili ya watoto. Mnanielewa watoto wazuri? Kwa hiyo kipindi kile Yesu alivyokuwepo hapa duniani, akaanza jinsi ya anavyojua yeye kwa ajili ya kutengeneza, kuwafundisha watoto. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Wanafunzi wale walipoona kwamba mama wameondoka huko, wamekuja wamemletea Yesu watoto, wanafunzi wakaanza kuona hivi, kwa nini watoto wanafanya nini? Wanamsumbua Yesu. Nakumbuka ya kwamba Yesu alikuwa kabisa amekuja kwa kusudi la kuwabariki watoto na kuwaombea shida zao mbali mbali. Wakati ule ule kumbuka kwamba wanafunzi nao wanalalamika, wanaona kwamba hawa wanachelewesha watoto, hawa wanamchelewesha Yesu, hawa wanafanya haya na yale. Lakini Yesu akasikiliza manunguniko yale juu ya wanafunzi, akawaambia wanafunzi hivi, waacheni watoto wadogo waje, wala msifanye nini? Wala msiwazuie, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Naomba nisomewe lile fungu ambalo lipo katika Mathayo 19 fungu la 13 na 14 ili tusikie.
Ndipo akawaleta watoto wadogo ili aweke mikono juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumesikia maandiko matakatifu ambayo Yesu mwenyewe ametamka akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie. Kwa hiyo hamna mtu yoyote wa kuweza kumzuia mtoto kwenda kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo basi wale wakina mama wakasononeka sana mara baada ya kusikia kauli za wanafunzi wa Yesu.
Lakini Yesu alivyoongea hivyo, wakina mama walifurahi, watoto waliacha kulia, watoto wakarudi wakakaa miguuni pa Yesu. Na walipokaa miguuni pa Yesu, Yesu akaendelea kuwafundisha, kuwabariki pamoja na kuwaombea magonjwa na shida mbalimbali walizokuwa nazo. Kwa hiyo kwa kufupisha tu kisa hicho, tuelewe ya kwamba sisi kama watoto Yesu anatupenda. Hakuna wa kutuzuia chochote kile kwa ajili ya Yesu. Yesu amekuja na Yesu ametufia sisi kama wazazi. Lakini ninapomaliza somo hili la watoto na kuhitimisha, nipende tu kuambia wazazi kwamba tuweze kujifunza kitu fulani pale kwa wanafunzi wa Yesu wakati wanafunzi walipoanza kuwazuia watoto kwenda mikononi mwa Yesu. Walipowazuia vile, sisi inawezekana kwa upande mmoja au mwingine tunawazuia watoto kule nyumbani. Inawezekana hata hawaruhusiwi kwenda kwenye mazoezi yao. Inawezekana hata kuna wazazi wengine ambao wakirudi nyumbani watoto wanakimbia na kwenda kulala kwa sababu wanajua tayari shida imepatikana, wazazi wamekuja, inawezekana ni baba ni mama. Lakini tuweze kuwalea watoto vizuri na tusiwakaripie kwa ukali, kwa sababu Yesu mwenyewe aliwapenda watoto na akakaa nao. Kwa hiyo na sisi tujifunze kwamba unapokaa na mtoto vizuri unamtengeneza kisaikolojia. Hata asubuhi anapoondoka kwenda shule anajua kabisa kwamba mimi baba ananipenda, mama ananipenda, si ndio watoto? Ehe, kwa hiyo tunapofikia mwisho wa somo hili, tujifunze ya kwamba tunapoishi na watoto wetu tuwatendee upendo ule mzuri ambao Yesu aliutenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumaliza somo letu tuombe. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba aishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kipindi kizuri cha watoto, kipindi ambacho tumejifunza jinsi ya upendo wako juu ya watoto. Tunakusihi sisi kama wazazi, watoto na walezi wengine, hebu tukajifunze upendo wako ili tukaweze kuwalea watoto wetu kwa upendo na amani. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.